Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tumekutana kupeana taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari, Kevin wa Hamisa Mobetto, lakini vile vile Hamisa Mobetto. Tunafahamu sasa hivi Kevin pamoja na Hamisa si wapenzi tena, inafahamika hivyo. Lakini sasa kuna vitu ambavyo Kevin anakuwa na post kwenye page yake ya Instagram. Kuna vitu ambavyo anakuwa na post Insta story na watu wanakuwa wanahusisha kwamba huenda mwamba anakuwa anaumia, bado anampenda Hamisa Mobetto, ndio maana anakuwa anaandika vitu ambavyo vinakuwa vinamlenga mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa Team Zari pia wao kama kawaida yao wamekuwa ni wapinzani wakubwa wa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo wakiona kitu chochote ambacho kinamlenga Hamisa au kinafanania fanania tu na kumlenga Hamisa Mobetto, basi wanakileta kama taarifa. Sasa mwamba juzi kati bana, kipindi kile ambacho Hamisa Mobetto aliweza kuonekana akiwa na Aziz Ki, huyu Kevin aliweza kuposti kimdoli fulani hivi kama kinyani hivi kimeonyesha kidole cha kati, yani kama vile tusi kinatukana. Lakini siku ya jana pia huyu huyu Kevin ikabidi aposti, akaposti kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story ujumbe ambao pia umepelekea hawa Team Zari kuweza kuchukua ujumbe ule na kuja kuposti kwa watu waweze kujua kwamba nini ambacho kinaendelea kwa Kevin. Na hiki kitu kimeweza kuhusishwa pia na kitu ambacho aliwahi kukiandika Diamond Platnumz miaka hiyo ya nyuma, baada ya Hamisa kuonekana na force mahusiano kwa Diamond. Diamond aliwahi kuandika kitu ambacho Team Zari kilitumika kama vile fimbo kwa Hamisa Mobetto. Aliwahi kuandika, ilikuwa ni Twitter, aliyotweet akasema kwamba alisema kwamba bitch die for fame. Hicho kitu walitafasiri kwamba lile tusi ametukanwa mwanadada Hamisa Mobetto. Lakini Kevin yeye kitu ambacho amekiandika kwenye page yake ya Instagram amesema kwamba kama pesa itakubadili basi wewe ni malaya. Ndio kitu ambacho amekiandika kwamba if money changes you, you are a bitch. Samahani kwa kama nitakuwa nimetukana hapo, ila ni kitu ambacho amekiandika huyu Kevin ambaye alikuwa ni mpenzi wa Hamisa Mobetto kwamba kama pesa siku moja itakuja kubadili wewe, basi wewe ujue ni malaya. Ndio kitu ambacho amekiandika. Sasa Team Zari wao wakasema kwamba ehe, hiki ndio kile kile ambacho kiliwahi kuandikwa na Diamond Platnumz kipindi hicho, na akasema kwamba jamani, mnakumbuka shehe kusema kwamba bitch die for fame. Sasa ndo hiki hiki tena Kevin amekiandika. Lakini wanakwambia watu sio wa Tanzania, watu wanasema kwamba jamani, ukiachwa achika. Kwa hiyo wakimwona hivi Kevin anakuwa anaandika maneno kama haya, basi wanakuwa naamini ni kama vile haja move on, bado anamtamani. By the way, unajua kwenye kuachana huwa kuna vitu vingi sana. Unaweza kuwa umeamua kumove lakini moyo wako unauma, yani bado unatamani mwanamke awe karibu yako au mwanaume fulani awe karibu yako, lakini ndio hivyo, wakati unakuwa umeshapita. Huenda pia ndugu yetu Kevin bado hajaridhika kabisa kuachana na huyu mwanamke, ndio maana vimaneno maneno kama hivyo vinakuwepo. Huyu anasema kwamba kweli nimekumbuka mbali sana kipindi hicho anamng'ang'ania Baba T aweze kuwa naye, eti amwache Zari, hadi anaenda kuvaa nguo za Diamond ili kumuumiza Zari. Huyu mwanamke kwa kweli ana shida sana. Kwa hiyo hapo watu wanakumbushwa kwamba kipindi hicho Hamisa alikuwa anamng'ang'ania Diamond mpaka nenda Diamond akimchukua basi Hamisa anavaa nguo za Diamond afu anajiposti ila aonekane yeye yupo na Diamond Platnumz. Na unajua wanawake walio wengi huwa wanapenda hizo mambo za kuwekwa public. Lakini unapomweka private basi anakuwa anajisikia vibaya. Ukimtangaza tu kwa watu akajisikia, ukampost hata siku moja, ukatembea naye siku moja mtaani, basi yeye kwake inakuwa ni amani kweli kweli kwamba da, kweli mwanaume ananipenda mpaka ameamua kuniweka public. Wasi kwamba hey, mambo ni moto. Wasi kwamba I saw this and I was like what's going on, kwamba huyu aliona hiyo huo ujumbe wa huyu ndugu yetu Kevin na akajiuliza nini kinachoendelea, mbona ghafla hivyo, mbona ghafla sana. Of course unajua Team Zari wenyewe wakiona vitu kama hivi ndo wanasema kwamba ehe, Wamepiga kwenye mshono, wamegusa panapotakiwa kuguswa. Pamegusika kweli kweli. Wanasema kwamba bitch die for fame, yes is real. Kwamba bitch die for fame ni real, ni ukweli. Wanasema kwamba da inanikumbushaga mbali sana kipindi hicho Diamond alichafukwa na alikuwa anampenda Mama T kweli kweli. Lakini unamsemea Diamond, unausemea moyo wa Diamond kwamba kipindi hicho alikuwa anampenda kweli kweli, alikuwa anampenda Zari, lakini ndio hivyo mapenzi alikuja akafikia akaisha, kila mmoja akachukua njia yake, kila mmoja akapita kivyake. Wanasema huyu mwanamke anawalogaga kwamba Hamisa huwa anawaloga wanaume, ndio maana wanakaa wanamfikiria. Kwa nini wamfikirie? Kwa nini yeye peke yake? Kwa hiyo anakwambia yeye itakuwa anafanyaga maniaje niaje mauangaji, alafu ndio maana wanaume wanakuwa wanachanganyikiwa kweli kweli. Lakini pia huwezi jua na mahaba ambao wanawapaga hao watu wanachanganyikiwa, na mahaba ya moto moto dada, you never know, huwezi jua, wanasema watu hivyo. Kwa hiyo unakuta Hamisa ni fundi kweli kweli, anapelekea watu wanashindwa kuvumilia. Wasema nampenda mimi jamani, huyu okay. Wasema kwani shida iko wapi jamani? Kwani shida iko wapi jamani? Yeye kaandika tu, ametoa ushauri na sivyo kama ambavyo mnafikiria ninyi. Kwamba kwa sababu ujumbe wa Kevin sio kama amemlenga mwanamke, unaweza kuwa ni mwanaume yeyote, anaweza kawa amehusika kwenye ujumbe, lakini wao Team Zari wanakwambia huo ujumbe unaenda moja kwa moja kwa Hamisa Mobetto. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe, kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baada ya kutokea makengele na kusema mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Endelea kuenjoy taarifa zetu ambazo tunakuletea kila siku. Usikose kuwa karibu na chaneli hii pendwa kabisa kwa updates nyingi zaidi. See you once you see me kwa taarifa zaidi na zaidi. Ciao.
As the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.